Mtazamaji wa Global TV, ni kukaribishe ndani ya Global TV, na hii ni exclusive interview na Christina Shusho, alikadhalika na mshauri wa masuala ya mahusiano na ndoa Miriam Mauki, ambapo leo tuko hapa tutaendelea kujadili namna ambavyo usiku wa wanandoa, anazungumzia Marriage Revival ambao utafanyika siku ya tarehe 8 mwezi 3 2019 hapa katika ukumbi wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God chini ya mchungaji kiongozi Dr. Getrude Rwakatare, lakini mgeni rasmi anatazamiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, lakini watakuwepo waimbaji wengi mashuhuri, watu maarufu, wachekeshaji, bila kusahau vyakula mbalimbali pamoja na vinywaji. Unakosaje wewe? Kwa kiingilio cha 30,000 tu kwa Mr and Mrs, ama nikisema couple, na 15,000 kwa wewe uliye single kama mimi hapa. So utaingia kwa shilingi 15,000 ambayo itakuwa kama ticket ya kukuwezesha wewe kuweza kupata kula, kunywa, maombi, lakini kuweza kupata huduma nyingi. Sijui nianzie wapi. Dada Christina, heshima yako.
Mhm. Asante.
Heshima yako pia.
Asante.
Sijui nitaanzaje, tuanzie kwako. Okay, unaambiaje watazamaji kuhusiana na usiku wa wanandoa?
Yeah.
Utafanya nini kipya ambacho kitakuwa tofauti na miaka mingine iliyopita kuhusiana na usiku huo?
Nitakuwa mpya kwa sababu event yenyewe ni mpya, yani unaona yani muonekano wa mtu, yani namna unavyotokelezea mahali na chochote unachoweza kukifanya huwaga inategemea na event ikoje.
Mm. Mm.
So atakuwa a new Christina no, Marriage Revival.
Kabisa.
Auntie, hapa kuna vitu gani ambavyo umewaandalia watazamaji, wanandoa, vijana juu ya usiku huo wa wanandoa, yani watakaobahatika kufika siku ya tarehe 8?
Siku ya tarehe 8 itakuwa ni siku ya kukumbushana mambo machache yanayotupasa tukiwa ndani ya ndoa, tukiwa kabla ya ndoa, ili tuweze kuwa na ndoa zenye furaha.
Okay. Lakini kwa wewe kijana, kwa sababu watu wasidhani kwamba usiku huu ni kwa ajili tu ya wanandoa. Unajua sasa hivi vijana kwa hali ya kawaida wengi wanafunga harusi, sio ndoa.
Mhm, mhm.
Yani like mtu yani ana wish nipate mtu nioe faster nivae shera, yani oh my gosh, anasema mimi ni suti yangu.
Eh.
Yani vijana wengi wamekimbilia hivyo. So ukipata fursa, yes, na bahati ya kuweza kuingia kwenye shughuli yenyewe hiyo, kwanza utakutana na watu wengi, kutakuwa kuna ndoa changa, kuna ndoa kongwe, kuna ndoa za katikati, you know?
Muonekano.
So utaweza kupata mafunzo mengi yatakayokusaidia wewe. Hebu tuzungumzie hapa. Unajua wengi hawaelewi thamani ya mafunzo ama mafundisho ya usiku wa ndoa.
Mm.
Mwingine akasema, kwani nini? Mbona ndoa ya rafiki yangu ina changamoto hii? Iko hivi, kwa mtazamo wangu mtanisaidia na nyie, kwa sababu kwenye ndoa changamoto zinapishana kama ambavyo vidole hivi vilivyo, kama Mungu alivyotuwekea vidole hivi.
Sawa sawa.
So pengine changamoto ulionayo ni ndogo, pengine huyu ana changamoto kubwa zaidi ambayo ukiisikiliza hata wewe kama ulikuwa unataka kukata tamaa, basi through mfano wake yeye uta change. So dada zangu hapa, hebu naomba tuweke sawa. Ngoja niwaachie ulingo sana nyie muweze kujiachia. Tuanzie kwako Miriam. Okay, una nini cha kuambia watu? Vitu gani ambavyo unahisi vijana wanandoa ambao wako kwenye ndoa ziwe changa na kongwe wanapaswa waamke waweze kuvifahamu?
Cha kwanza ni kufahamu tofauti walizonazo baina ya mwanamke na mwanaume. Sababu mara nyingi kwenye ndoa kitu ambacho kinakuwa kigumu sana ni pale ambapo tunashindwa kufahamu kwamba tuna tofauti. Yaani kuna tofauti na kuna tabia. Unaona? Tofauti ni ile ambayo kwamba mwanamke ameumbwa ni mtu ambaye anapenda shopping, mtu anapenda kutoka, anapenda kuonekana vizuri, anapenda kuvaa, anatamani aambiwe umependeza, you look good, you know, hiyo ni tofauti kati ya mwanaume na mwanamke.
Wow. Mwanamke.
Mwanaume ni mtu ambaye hataki, yani anaweza, ni mtu ambaye hawezi kusubiri. Anaweza kukusubiri ndani ya dakika 10, na ndio maana wanawake wengi wanaachwa kama mnatumia gari moja, atakuacha kwa sababu hawezi kusubiri.
Ngoja kwanza, ushawahi kuachwa?
Mara kibao.
Unaona, hawezi kusubiri. Kwa hiyo kama mnatumia gari moja, atakwambia, atapiga honi, atakwambia ninakusubiri mwaka mzima hapa, wakati hata dakika 10 hazijaisha. Kwa hiyo hizo ni tofauti zetu.
Hapo unavaa hii, unavua hii.
Yaani hiyo ni tofauti kati ya mwanamke. Lakini sasa unapoingia kwenye ndoa ukachukua zile tofauti kama ndio lidude la kukukosesha amani, unakosea. Kwa hiyo lazima kwenye ndoa tuelewe kuna tofauti. Uchafu ni tabia, sio tofauti. Uchoyo ni tabia, sio tofauti. Kushindwa kumpatia mke wako kama unavyomwona bibie kapendeza na vitu kama hivyo, ukashindwa kumweka apendeze zaidi ni tabia, Unaona?
Jamani, mimi nimejifanyia mwenyewe lakini.
Yaani kushindwa kumtunza mke wako, kushindwa kutunza watoto, hizo ni tabia, sio tofauti.
Kwa hiyo lazima tufahamu kuna tabia na kuna tofauti. Na vitu vingi ambavyo mara nyingi zinawaondosha wanawake kwenye ndoa au zinashindwa wanandoa kukaa muda mrefu kwenye ndoa ni tofauti. Kwa sababu wanashindwa kutofautisha kati ya tofauti na tabia. Kusema samahani, cha kwanza ni tofauti. Kwa sababu mwanaume jinsi alivyoumbwa na ile ego, ni ngumu mwanaume kusema samahani ile haraka, kujishusha kwa haraka.
Kujishusha kwa maana nyingine ya.
Wakati mwingine kosa lako wewe mwanamke, kosa la mwanaume, yani kwa sababu umemwambia anaona kama umemshushia hadhi. Kwa hiyo atalizungusha mpaka ifike mahali kwamba yani wewe ndio umekosea. Yawezekana kweli umekuta message ambayo ina walakini kwenye simu ya mume wako. Lakini sasa utakapokuja kumuuliza hii message, tayari atakubadilisha, hata kama kweli anajua, na mwanaume siku zote hakosi sababu. Kwa hiyo tayari yeye atakuja kukuambia kwamba kwa nini uliangalia simu. Kesi ikienda mpaka kwa wakubwa mkakalisha kikao, wewe utaambiwa wewe una tabia mbaya, kwa nini unamchunguza mume wako? Kwa hiyo nani atakayeishia kuomba samahani? Mwanamke. Ataambiwa piga magoti, sema samahani kwa mume wako.
Lakini huo mfano ulioutoa pengine watazamaji wasione sana kwamba wanatetewa wanaume. So I think kupitia usiku huo wa wanandoa pia kuna vitu ambavyo wanaume nao watajifunza kwamba kuna wakati wanakuwa wakikosea wanawake zao ama wake zao
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Na asilimia kubwa
makusudi.
Kabisa.
wanawake wanakosewa na
Yeah.
Sana na wanaume.
kuna mahali, kwa sababu kwanza society yetu ilishamframe mwanamke kama ndio anakoseaga tu. Kwa hata kama leo hii ningekuwa mimi nimekosewa, nikienda kusema nahitaji msaada kwa wakubwa, yani definitely kosa la kwanza litahamishiwa kwangu, hata kama wangekuwa najua ila hapa jamaa, lakini unajua ni mwanaume, unajua hivi, na especially mwanaume akiwa na kauwezo, na hawa wanaokusaidia, wanaokushauri hawana kauwezo, yani ujue tu utabebeshwa mzigo, kwa sababu mwisho wa siku anajua tukimaliza hapo, unajua tunaendaga pale kuomba sukari, tunaendaga pale kuomba sabuni.
Ndo amekosea.
Kwa hawawezi kujidisappoint maisha yao, watakubebesha mzigo. So jamii yetu ilishambebeshaga mzigo mwanamke, haipendi sana kumsikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.